Moja kwa moja ni watambulishe wazungumzaji kwenye jambo hili kubwa. Tuko na Yahaya Muhammad, yeye ni mkurugenzi wa uendeshaji kutoka Azam Media, lakini pia tuko na Sasha Nela, meneja wa michezo kutoka Azam TV, na kwa kipekee kabisa tuko na Charles Hillary, mkurugenzi wa redio UFM. Wao watatueleza mawili matatu kuhusiana na jambo kubwa la siku ya leo, na baadaye mwishoni waandishi wa habari ambao wamejitokeza ama mmejitokeza hapa katika studio za Azam TV tutapata fursa ya kuzungumza maswali kulingana na kile ambacho kimetangazwa hii leo. Moja kwa moja Sasha Nela, waandishi wa habari pamoja na Watanzania wangetaka kusikia, wangependa kusikia nini mmekuja nacho Azam TV.
Asante Ahmed, za asubuhi jamani. Asanteni kwa kuja. Kama Ahmed alivyosema, sisi tuna furaha sana ya kutambulisha mtoto wetu, kumleta mtoto wetu. Tumekuwa na VPL kwa muda na tumeonyesha pia La Liga, lakini sasa hivi tunataka kuwaletea Bundesliga. Na mnajua kuna timu nyingi sana ambazo ni zina umaarufu kama Bayern Munich, na uzuri kuna Uncle Charles hapa alishawahi kukaa Ujerumani, so atatusaidia kidogo kwenye kutamka hizi timu, maana unaweza kujing'ata. Labda ungetuambia Uncle Charles, mambo gani watazamaji wategemee?
Nikwambie tu kwamba Sasha amenitambulisha, nimekaa Ujerumani kweli miaka 3. Ujerumani ni taifa la wapenda kandanda, na sisi kwa kuangalia hilo tumeamua kuwaletea kandanda ya Ujerumani. Ni nchi pekee duniani ambayo inafurika watu viwanjani kwa kuangalia mechi mbalimbali. Ni nchi ambayo watu hupenda timu kutokana na jimbo au mkoa anaotoka. Na kwa kuileta ligi hii hapa kwetu, nadhani tutaweka kitu kikubwa kuamshaamsha watu wapende timu zile ambazo mikoa inayotoka katika ligi kuu yetu ya taifa ambayo tunacheza hapa. Kwa hiyo kama Mbeya City, basi watu wa Mbeya wafurike pale kuangalia mechi ambayo Mbeya City inacheza. Na Mungu vile vile mathalan wakicheza kwa watu wafurike kuishangilia, watu wote wavae fulana zinazo shabihiana na timu yao. Kwa hiyo ule upenzi wa vilabu kutoka nyumbani kule ndio tunauleta hivi sasa hapa nyumbani, kwa sababu Wajerumani wanacho hicho. Ukiwa unakaa tuseme unakaa Cologne, basi lazima timu utakayoipenda itakuwa ni ya Cologne. Wakikuona unapenda Bayern Munich, hawakuelewi watu kule. Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo kitu tunataka kuleta. Lakini pia kwa sababu tumesema football ya Ujerumani au soka ya Ujerumani ni moja ya soka iliyokuwa sana. Tuna matumaini makubwa kwamba hivi sasa wachezaji wetu watajifunza wakiona ile ligi inavyochezwa na wachezaji wanavyosakata kabumbu, wakiangalia, nadhani kuna kikubwa sana ambacho wachezaji wetu watajifunza katika hilo. Lakini si wachezaji tu, hata timu ya ufundi pia makocha na kitu kama hicho wataweza kupata funzo kubwa sana kuangalia soka ya Ujerumani. Management, uendeshaji wa timu pia. Nadhani ligi hii ya Bundesliga ikishafika hapa nyumbani ikianza, na itaanza mwishoni mwa wiki hii tarehe 18 ndio inaanza. Hata uendeshaji wake kuna somo kubwa tutaweza kujifunza katika ligi hiyo. Lakini kwambieni kuna Yanga na Simba kule vile vile, Schalke 04 na Borussia Dortmund. Wanapokutana timu hizi mbili, na tutakuleteeni hizo, mtashangaa ule ushabiki unavyokuwa. Ni zaidi ya Yanga na Simba. Kuna Iduna Park pale, Signal Iduna Park, uwanja ule huwa unajaa sana wa Dortmund. Dortmund katika eneo ambalo wanakaa mashabiki wao, wanakaa mashabiki 24,000. Ulaya nzima hakuna eneo ambalo jukwaa linakaa mashabiki wanaofikia 24,000 wakishangilia kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo mambo makubwa sana tutayapata kutoka katika ligi hii ya Bundesliga, nasi tutawatangazia kwa lugha ya Kiswahili kwa 100%. Kwa hiyo tunakuleteni mtoto mpya ambaye atawafurahisha zaidi. Tulikuwa na La Liga, lakini Lengo la kuchukua La Liga likaanza kidogo kuporomoka. Tulikuwa tunataka watu wamuone zaidi Cristiano Ronaldo na Messi, lakini sasa Ronaldo ameondoka kule Hispania, amebaki Messi. Messi naye kukawa na mvutano, kwa hiyo ule ushabiki nao ukapungua. Sasa lazima tukuleteni kitu kizuri kama ilivyo kawaida yetu, na kitu kizuri kinakuja ni Bundesliga, ligi ya Ujerumani. Hapana shaka yoyote mtaifurahia.
Na sisi hatuchoki, wamezungumza watangulizi wenzangu Sasha Nela pamoja na Charles Hilary katika ufafanuzi huo wa mwanzo. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha tunaendelea kuwahudumia Watanzania katika namna hiyo ya kipekee na kwa namna ambayo kila mmoja ataweza kumudu na ataweza kufurahia gharama na maudhui yale ambayo tunakuleteni kila siku. Na kwa sasa baada ya kuwa tumekuwa na mpira wetu wa nyumbani kwa muda mrefu, lakini pia tumeonyesha ligi za mataifa mengine, tumeamua sasa kwa namna ya kipekee kuisogeza karibu hapa nyumbani ligi kuu ya Ujerumani. Amezungumza Charles kwa upana na amezungumza kwa mawanda yake yote na kwa namna ambavyo ligi hii na ladha ya kipekee, lakini pia tu si ladha, ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuwapa nafasi vilabu vyetu vya Kitanzania kuweza kujifunza na kuweza kuona wenzao katika nyanja hii ya soka ya kimataifa wanafanya nini. Na ukijaribu kuona toka tumeanza matangazo haya kiasi cha karibu miaka 6 iliyopita kuweza kuonyesha mpira wa Kitanzania, tumejifunza mengi sana kwa wenzetu wa La Liga ambao tulikuwa nao pacha kwa muda mrefu tukionyesha mpira wa kwao, na kiukweli hatuwezi kukataa, ni ukweli usiopingika. Kwa saizi upepo wa ligi ya Ulaya umekwenda Ujerumani, ndiko aliko bingwa Charles, na ndio anayetawala soka.
Ndio.
Tumeona vipigo anavyotoa, tumeona dozi ambazo anatoa kwa timu nyinginezo. Tunatamani tuone uwezo huo huo, maarifa hayo hayo, ufundi huo huo, mbinu hizo hizo zinaasiliwa na timu zetu za Kitanzania, ili mwisho wa siku na wao waweze kutoa dozi kama hizo. Itapendeza ukimwona kesho Ihefu ametoa dozi kama hiyo kwa, naomba niseme Azam, nisije nikataja zile klabu zingine.
8-0.
Mimi sijataja idadi ya mabao. Najaribu tu kuzungumza upana wa namna ambayo tunafikiria kuweza kuona kwa namna gani Watanzania waendelee kufurahia huduma zetu. Lakini wanahabari wenzangu pamoja na wananchi wa Tanzania ambao mnatutazama kwa wakati huu popote ambako mnatuendelea kutufuatilia, tumeamua kuhakikisha kwamba matangazo haya ya ligi hii ya Ujerumani yataendelea kupatikana katika package ya 18,000. Kwa hiyo ukiweza kulipia ile package ya pure 18,000 utaweza kufurahia matangazo ya ligi hii ya Ujerumani. Lakini si tu hivyo, mechi hizi kama umeweza kuona kwa sasa mechi zetu nyingi za ligi ya Tanzania tunazitangaza katika kiwango cha HD. Ubora wa matangazo umeboreshwa kwa kiwango cha hali ya juu sana, na hii ni kuhakikisha ya kwamba tunajua watu wengi sasa hizi wana TV za kisasa zinaweza kuonyesha paka chenga ile ukaweza kuiona katika uwanja. Kwa hiyo hata ligi hii ya Ujerumani nayo itaonekana katika kiwango hicho hicho. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba Tanzania waweze kufurahia hii huduma ya matangazo na wasiweze kupata nafasi ya kutofautisha. Ukiona ligi ya Ujerumani uwe kama unaiona ligi ya Tanzania. Na tunajua Tanzania na viongozi wa mpira wa Tanzania ni wepesi kuweza kuwasili maarifa ya vilabu vingine kutoka nje. Kwa hiyo kupitia sasa upepo huu wa mpira ambao unavuma kwenda barani Europa, tuna imani kabisa Watanzania na vilabu vyetu vitaweza kuiga mifano hiyo na hatimaye kuweza kuwa na ushindani mkubwa, na hasa kwa wawakilishi wetu katika michuano ya kimataifa ambayo itaanza kutimua vumbi mapema na mwezi unaokuja. Kwa hivyo ni matarajio yetu makubwa kwamba ligi ya Ujerumani itaongeza chachu, lakini si tu hivyo, ni kwamba itaongeza burudani ya kipekee katika sebule yako mtazamaji wetu wa Azam. Popote pale ulipo utaweza kupata kitu kingine kipya. Amezungumza Charles kwa upana. Kuna ushindani mkubwa. Wajerumani wao mpira kwao ni maisha, wanaishi maisha kama sehemu yao. Kwa hiyo tunafikiri uwepo wa ligi hii katika sebule yako ni nyongeza kubwa ambayo itakufanya kuweza kufurahia burudani ya soka na kuweza kuona kwa namna gani kiasi cha fedha ambacho unalipia, je, kina thamani na huduma ambazo unazipata kutoka kwetu Azam TV. Kwa hivyo sisi rasmi tunamtambulisha mtoto huyu mpya ambaye mechi zake za raundi ya kwanza zitaanza kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 21. Hii ni raundi ya kwanza ya mechi za mwanzo, na tutakuwa na mechi ya kukata utepe ya mwanzo kabisa tarehe 18 mwezi wa 9, ambako vinara wa Europa klabu ya Bayern Munich watakuwa wakiwakaribisha Schalke 04 katika uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba Tutapata burudani ya kipekee sana katika mechi ya kwanza na baadaye mechi za Jumamosi na hatimaye katika michezo mingine ya siku ya Jumapili. Na ukiona ratiba za michezo hii zinatoa mwanya upate nafasi ya kuangalia ligi ya nyumbani na pia upate nafasi ya kuweza kwenda kutazama ligi nyingine ya Ujerumani. Kwa hivyo tumtambulishe mtoto huyu rasmi na tunategemea katika mtiririko huu mechi zote 360 tutazionyesha live kupitia kituo chako cha Azam TV.
Soka linabeba vitu vingi sana. Utani,
Lakini nisimwache bwana ndugu yangu hapa. Huyu bwana mimi nampa zawadi ya 40,000 kila goli moja 10,000.
kilio,
Ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Staki, staki.
furaha, tambo za wasemaji.
Hii goli la Fraga, hii goli la Chama, hii goli la Miquissone, hii goli la Muzambi. Na hii bwana, hii goli la Feitoto bwana. Angesema I love you Simba angechukua 50 nyingine.
Lakini kubwa kuliko yote ni matokeo ya kushangaza, na hiyo ndiyo maana halisi ya soka. Na kifurushi hicho cha nguvu unakipata hapa hapa Sports Zone ya Plus 255 Global Radio.